Mchango wa tiba asili, afya kamilifu na ustawi kwa wote ndio kauli mbiu ya maadhimisho ya wiki ya tiba ya asili kwa Mwafrika mwaka 2023. Maadhimisho yanayotarajiwa kufanyika kuanzia tarehe 27 hadi 31 mwezi huu Agasti mwaka 2023, na mgeni rasmi siku ya kilele tarehe 31 anatarajiwa kuwa ni Katibu Mkuu Wizara ya Afya Dr. Seif Shekalaghe. Tutakwenda kuyafafanua mengi zaidi na wadau kutokea Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala kuelekea wiki hii ya maadhimisho haya ya tiba asili kwa Mwafrika. Ni katibu huyu kutoka Shirika la Dawa Asilia na Ulinzi wa Mazingira, Boniventura Mwalongo, akielezea dhana halisi ya Watanzania namna ambavyo wanaendelea kupata uelewa siku hadi siku juu ya matumizi bora ya dawa hizi za tiba asili na namna ambavyo zinaweza kuwasaidia.
Juu ya manufaa kwa wananchi ni makubwa, kwa sababu ni ukweli takwimu zetu zinaonyesha dhahiri kwamba mchango wa tiba asili ni zaidi ya 60% kwa wananchi wa Tanzania. Mchango huu unagusa nyanja zote za kimatibabu. Ukitizama eneo la afya ya akili, ukitizama masuala ya uzazi, hili ni jambo muhimu sana. Lakini jambo la pili ni elimu kwa watoa huduma ya tiba asili wenyewe, kwa makundi yao yote, waandaaji wa dawa, wakulima mimea dawa, kuona kwamba eneo la tiba asili lina fursa pana katika kuishi kwao, katika shughuli zao. Na hawa wakielimishwa, kwanza watatoa mchango mkubwa sana kwa uendeshaji wa sekta ya afya katika nchi yetu. Kwa hiyo usimamizi wa pamoja, elimu jumuishi kama kazi nzuri mnayoifanya, itafanya kila mwananchi akapate huduma ya tiba asili katika mazingira yaliyo bora, safi na salama kwa huduma anayoipokea. Sasa tuwatengeneze vizuri hawa wataalamu hawa tiba asili wenye uwezo, waweze kutoa huduma huko kwa viwango vizuri. Wananchi wanaoenda kupokea huduma huko wasione tena wanapokea kwa mtaalamu yule yule aliyekuwa anamkimbia ama anamtilia mashaka katika uwezo wake wa kumhudumia.
Tukiizungumzia Tanzania kwenye uzalishaji wa mimea dawa, tukizungumzia viwango vya mimea dawa inayopatikana nchini Tanzania, tunaweza kuizungumziaje ukilinganisha na nchi zingine za kimataifa?
Tanzania inao utajiri wa mimea na rasilimali zinazoweza kufanywa kuwa dawa kwa ajili ya binadamu. Rasilimali hizi ukianzia kwenye mimea, Chuo Kikuu cha Muhimbili tu wana aina 12,000 za mimea dawa walioweza kuitambua yenye uwezo wa kutibu maradhi tofauti ya binadamu. Hiyo ni eneo moja dogo. Hatujaingia katika rasilimali za bahari, kuona kuna aina ya samaki, kuna aina ya viumbe walioko baharini na misitu iliyoko baharini ambayo pia ina rasilimali kubwa za dawa. Hatujaingia kwenye maziwa, kwenye mito, kwenye misitu hii ya asili, ya serikali, ya wilaya, ya watu binafsi, kote huko kumejaa utajiri wa mimea dawa. Ukiachia mbali wadudu, kuna aina ya ndege na viumbe wengine vinavyopatikana katika ardhi hii ambavyo ni dawa. Vinatualika kuwekeza nguvu zetu kwa kiwango kinachostahili ili kufikia target ya kidunia kwamba ifikapo 2050 biashara ya dawa asili itafikia dola trilioni 5 za Kimarekani. Ukanda wetu wa Afrika Mashariki ni ukanda, na hususan nchi ya Tanzania, ni ukanda wa kitropiki. Ukanda wa kitropiki una mimea bora yenye nguvu mara mbili zaidi ya mimea inayopatikanika maeneo mengine. Inatajwa nchi ya Tanzania ni miongoni mwa nchi 14 duniani zenye mimea bora ya dawa. Kiwango hiki ni chetu cha kujivunia na ni kiwango cha kujivunia. Sasa idara yetu hii ya elimu kwa umma ya afya imeanza inafanya vizuri zaidi. Siku za nyuma nafasi ya tiba asili ilikuwa haipati nafasi ya kuzungumziwa kwa kiwango hiki kama sasa ambavyo tiba asili inazungumzwa. Haya pia ni maendeleo. Tunapongeza uongozi uliopo wa idara hii, lakini pia kwa jukumu zima linalosimamiwa na Wizara ya Afya kuona tiba asili ifikie kiwango cha kutoa mchango unaopimika toka katika ngazi ya kijiji Tupate takwimu sahihi ya wataalamu walioko kwenye vijiji, kwenye kata, kwenye wilaya, kwenye mikoa na hatimaye taifa zima. Tuna kanda 9 za ekolojia. Kanda 9 za ekolojia katika nchi zinatofautiana pia rasilimali za mimea. Kuna mimea na yenye nguvu zaidi inayopatikanika kusini tofauti na ile inayopatikanika kaskazini. Lakini pia kuna mimea inayopatikanika kanda ya kati Dodoma ambayo huwezi kuipata kabisa nyanda za juu kusini. Hii yote inaonyesha ukubwa wa mahitaji na rasilimali tulizo nazo. Kubwa tuzilinde, tuzitambue na jamii ielimishwe ili dawa hizi na mimea hii izalishwe kwa ubora na viwango vinavyostahili kuondoa changamoto za kiafya kwa jamii nzima inayotuzunguka. Hilo litatufaa sana.
Ni kushukuru sana wewe pia ambaye unafuatilia kupitia YouTube. Ukiingia pale utaandika elimu ya afya kwa umma online TV. Lakini pia ni kushukuru pia wewe ambaye unafuatilia kupitia Instagram, ukiandika elimu ya afya kwa umma. Waweza pia kushare na sisi pale maoni yako. Kama una swali pia unataka kutuuliza, unaweza pia ukaandika comments pale chini, au unaweza kupiga namba 199. Namba hii ni bila malipo yoyote. Utaweza kupata huduma ya ufafanuzi kuhusiana na swala lako lolote lile la kiafya. Mimi ni Amos Mwakitalu na hii ni kuelekea maadhimisho ya wiki ya tiba asili ya Mwafrika tarehe 27 mpaka 31 mwezi Agasti mwaka huu 2023. Endelea kubaki na sisi.